Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Watizamaji wangu, wasikilizaji wangu wa kipindi chetu hichi cha Sauti ya Mzimle, Almustamiina Alkiram, kipindi chenye kuelimisha tiba, dawa na ilmu za marohani, na wakaribisha tena kwa mchana wa leo, kwa siku nyeupe hii, katika ilmu, faida na manufaa ya yale yasiyoonekana na elimu ya kati na kati. Karibuni katika kujifunza yale tusiyofunzwa mahala pengine popote isipokuwa katika mandhar ya mahali kama hapa penye elimu yenyewe na penye marohani jadi yao. Wallahi kuna manufaa. Kuna manufaa kwa kila mwenye kunufaika na mwenye kusikiza na mwenye kufata au kutaka kujua, pia kuna manufaa. Basi bila kupoteza wakati, twaendelea na somo letu linalosema mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako. Mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako. Vile vile katika jambo la lazima wewe kumfanyia rohani wako ni kulalia mikadi minne kilingeni. Ni kulalia mikadi minne kilingeni kwa siku tatu mfululizo, na kutumia jamvi, si godoro wala kitanda. Yaani kilingeni panapofanywa dawa tiba, kitandiko chake kinacholaliwa ni jamvi, na lisiwe jamvi lile la kisasa ambalo la starehe, liwe jamvi ambalo la kusukwa, litandikwe kilingeni pamoja na bendera zake, shuka zake, kaniki zake na mikadi minne, alafu uilalie siku nne, siku ya kwanza, siku ya pili na ya tatu, kwa siku tatu mfululizo, ikiwa mikadi minne. Hii ni mojawapo katika jambo la lazima wewe kumfanyia jini rohani wako, kulalia mikadi minne kwa siku tatu kilingeni kwenye jamvi. Hii ni mojawapo ya njia ya kumweka makini rohani au kumtuliza asiweze kukupa mambo ambayo yatakutia nini, yatakutia dhiki na wasiwasi pale wewe utakapokuwa rohani wako ataka jambo afanyiwe, lakini wewe huna uwezo nalo, au pale ambapo kuwa wewe ulimpuuza, sasa yeye ataka kuonyeshe kuwa yeye si kiumbe cha kupuuzwa, na vile vile pengine wewe ulimfanyia mambo ambayo hataki. Jambo moja ambalo marohani hawataki ni mtu kuvuta bangi. Uvutaji wa bangi kwa mtu mwenye rohani una hatari kubwa. Saa nyingine rohani umrepua mtu kabisa, akaitwa mwandazimu, akawa kama kichaa, kwa sababu ya kuwa pengine wewe una marohani wavuta mabangi, na marohani hawataki bangi, hawataki bangi kabisa. Tumewaona vijana wengi katika mji wetu wa Mombasa wa kiasili hivi sasa wafungiwa mavyumbani kwa muda mrefu, mabarobaro, tena wenye nini zao, wenye talent zao, ambao wengine walikuwa mafutubola, wengine walikuwa waogeleaji bora, na wengine walikuwa watu wakienda maulaya wakirudi na mapesa. Leo hii wako mavyumbani, hawatoki nje, kwa sababu wao walipotoka maulaya walianza kuwachoma marohani kwa mabangi. Walichoma bangi kwa wingi mpaka rohani akakasirika, akakaripuka, akasema basi kuanzia sasa nitakuweka ndani, huendi tena maskani.
Kuna kijana mmoja ambaye namjua, sitomtaja jina, sehemu ya Kuze, mtaa wa Kuze Old Town. Huyo akikaa ndani wala haingizwi na mtu. Si kwa kuna watu wamuingiza au wamfungia, la. Ye mwenyewe huingia ndani akakaa miezi 9 au miaka 2 bila kutoka. Utafikiri labda ansafiri yuko nje ya nchi. Kumbe huwa aekwa ndani na rohani wake kuepushwa maskani mbovu mbovu, marafiki wabaya wabaya, na vile vile kupata nafasi ya kutumia vitu vibaya kama hizo bangi. Sasa akawa ye ataekwa ndani ya chumba azuiwe kwa muda na rohani wake, kiasi ya kwamba akitoka pengine wale marafiki wengi washasafiri, wengine hawako tena, na zile biashara pengine zishahama pale mahali ambapo jirani na yeye, na mambo mengine ndio hutolewa nje tena, ukamwona enda misikitini, na huku sasa ni kama mgeni anayeanza tena kuishi kwenye mji mpya. Hawa marohani hawataki watu watumie vitu vichafu vichafu. Kuna marohani wengine hawataki mwanamke msichana mwenye marohani wa kisawasawa azini, yani awe yeye wafanya biashara ya kulala na wanaume au kuuza tupu yake. Atakapofanya jambo kama hilo, basi humtia maradhi mabaya, humtia maradhi ya kensa. Ikawa sasa yeye kila akikaa yuenda damu mwaka mzima, haijulikani damu hii yatoka ni ya hedhi, yani damu yake mwanamke ya mwezi, wala ni damu ya istihadha, ni damu ya maradhi, wala ni damu ya nini. Kwa sababu sasa yeye ikiwa yuenda mwaka mzima damu, yuko ndani ya damu, mwanamume gani atakayemtaka yeye, au yeye atataka mwanamume gani? Sasa huwa kile kitendo cha rohani kumzuia mtu na uzinifu, hataki wewe zania hata, yani we mzinifu, kwa sababu hilo la muudhi Mungu. Ndio maana kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema, azani wazaniata fajlidu, mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke wachapeni bakora, watandikeni bakora miata aljalda, bakora 100. Sasa hili jambo kama lishakemewa na Mungu na halina nia ya kuwa watu kwa pengine jambo la kheri, wewe ukalifanyia haswa biashara, wewe ukaona huwezi kula mpaka uuze tupu yako, huwezi lala ukaangalia televisheni vizuri asubuhi ukalipa power light mpaka uuze tupu yako, na huwezi fanya chochote wewe mpaka uingie kwenye biashara hiyo. Basi kuna marohani wakiwa kwenye mwili wako ambao mvema hawataki uchafu, watakubadilisha, watakufungia ndia. Sasa kuna watu wengi huja kwangu huletwa, akaniambia mimi naenda damu miezi 6 bila kusimama mwaka mzima. Saa nyingine hata ni mke wa mtu bwana. Sasa huyo ambaye hajaolewa atazuia biashara yake. Huyo ambaye ni mke wa mtu sijui kama ndoa itadumu, au pengine mume atabadilisha nafasi ya pili au mke wa pili. Siri zimumo kwa mumo. Saa nyingine waweza muona mwanamume ao kakasirika, kumbe pengine kwake hapati kile ambacho wengine wapata au alichokitafuta kwa ajili ya kipate. Kinini? Bahari njaa ilikuwa deep sea, bahari njaa imfurika maji. Sasa mwanamume ataona hapa sasa, hapa hapapetiki, hapana ndia. Bahari atakaipigwa na fimbo ya Musa ikauke, wakati mwingine watu wapite waingie ndani. Sasa ikiwa bahari hiyo si ya fimbo ya Musa, itaghariki watu. Hiyo bahari ya Firauni hiyo, watu watazama ndani. Sasa haina raha tupu ambayo haisimami kwenda damu, haisimami. Haya saa nyingine ni mambo utaona marohani wajaribu kuzuia machafu zaidi ya hapo. Kwa mfano huyu mwenye rohani, rohani wake akiwa atamzuia kutumia wingi wa bangi, huwa yuamzuia wingi wa wazimu, asije akaja kanoki baadaye akawa mwandazimu. Na wengi wavutaji bangi mwisho huja wakanoki wakawa wandazimu. Haya, ukija katika masuala ya mwanamke, huyo ambaye azuiwa tupu damu zatoka kwa wingi ili asifanye nini? Azuiwa kutouza tupu yake au kwa mzinifu wa kuendelea. Huyu azuiwa na maradhi ya nini? Ya zinaa au ukimwi. Huenda pengine akiendelea sana akaja kushikwa na ukimwi. Na huu mji wetu watu wengi sana, kina mama wengi, wasichana wengi wambeba maradhi hayo kwa sababu ya ndaa zao, shida zao na matatizo yao. Sasa utaona mtu mwingine hata humdhani, lakini ukizungumza naye wamuona dalili au akueleza yeye mwenyewe, mimi naugua na la dawa.
Sura nzuri, sura nzuri, mwanamke ajulikana mjini, lakini kumbe ana dawa kisiri bwana. Ashatiwa maradhi kwa sababu ya nini? Ndaa yake. Hili la kuwekwa kwenye kilinge siku 3 mikadi 4 kulalia rohani wako, jambo ambalo latakiwa alalie kwenye jamvi, ni mojawapo ya kumrai au kumtuliza rohani asifanye vitendo ambavyo pengine mva muda mrefu kukuadhibu, asifanye. Pia jambo la ishara ya kukuepusha wewe kujitenga kwa siku kadhaa na jambo fulani au watu fulani, ukaliona waliweza jambo hilo, kwa sababu watu wengine huona siku 3, kisha mimi mambo yangu, marafiki zangu. Sasa hayo mambo yako machafu, marafiki wako wabaya, na wewe waona huwezi waepuka, basi utaepushwa kilazima kwa kazi za marohani, ili uweze kuepukika nao au na hayo mambo na vyo vitu unavyotumia na hizo biashara zako. Hapa rohani watulizwa ili akutulize na wewe, na utue na utulie na utute kwenye kikao. Chaelewa, utoane haswa kwenye kikao. Watu wengine bwana makini ndo hawana, ndo maana mara nyingi ile toka toka, nenda nenda, usikae usikae, ndio mapo wanapoingia katika maovu. Wendapata kikundi kibaya au marafiki wabaya wakwambia bwana, join the group. Join the group, manake tunachokifanya na wewe fanya, hautokuwa mwenzetu kama wewe hufanyi. Sasa kuna watu katika mji huu waliingia kwenye mabaya kwa sababu ya groups, yale makundi ya watu, marafiki, ndugu, familia, na wao wakaingia. Kuna watu wangapi walikuwa hawatumii uraibu katika mji huu, lakini kwa marafiki tu waka join groups. Sasa wao wasema, mimi kama si rafiki yangu fulani nisinge join group. Na haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameyakemea aliposema itafika siku ya Kiyama rafiki atajuta kumwambia rafiki yake, lau kama sikukufanya wewe kuwa rafiki wangu. Sio, laqad adallani ba'da idh hadaita. Yani hawa marafiki wengine watakupoteza hata kama wewe ni mwema, hata kama wewe hukuwa mbaya mtumizi, watakupoteza. Sasa wewe utaingia mabayani sababu ya rafiki. Katika hadithi nyingine ya Mtume, Mtume akasema tafuta wa kumfanya rafiki, usiwe kila umuonaye rafiki. Kaa na mtu mwangalie matendo yake, maneno yake, vile vile umwangalie na tabia zake, kisha ndio umfanye rafiki. Ikiwa kweli yuamili ala alkhairi, ikiwa mambo yake mengi ni mazuri, na ikiwa ni yamilu ala shari, kama mambo yake mengi ni mabaya, anza kujiepusha naye kidogo kidogo mpaka umwepuke, kwa sababu huna budi. Mtembea na uturi sharti anuke uturi, na mtembea na nini, mpuliza moto lazima anuke nini? Anuke moshi. Wewe ukitembea na mtu auza mafuta mazuri, mpaka wewe utanukia pia, maana akikugusa ashakupaka mafuta, matembea mwanuka nyote, na wewe pia wanukia. Na ukitembea na mpulizaji moto anayechoma choma vyuma, basi na wewe pia utanuka moshi, kwa sababu yeye anuka moshi na wewe utanuka moshi. Sasa hii ndio tabia ya kibinadamu. Ukikaa na mtu mbaya, na wewe utakuwa mbaya, utaiga tabia mbaya na utaingia kwenye mabaya, hata kama wewe wasema wewe swalihina. Hapa katika mji wetu wa Mombasa, mimi nawajua maimamu ambao hata hawali miraa, hiyo miraa ngai na hoja hoja. Na wajua maimamu ambao hawatoi hotuba msikitini siku ya Ijumaa mpaka avute bangi. Haswalishi swala ya jamaa msikitini mpaka avute bangi. Ukimuuliza akwambia ndio maana akishavuta lile dude ndio maana huwa nina maneno. Mashehe wengine waona vile wana maneno makali kwenye membari, hata si ya Mungu. Mtu yuko kwa membari kama nini? Kama mfano wa jumba lake lilo litengeza yeye mwenyewe, au azungumza na watu walioko msikitini kama ambaye ni kuna wake zake pale, kuna watoto wake, adharau kila mtu aliyoko pale, kama hata ana ndevu, ana nini, yeye ataona labda yeye mkanyaji wa wakanya wale kama watoto wake wadogo aliowazaa. Huwa na steam, huwa mkali wenyewe wasemavyo.
Hukemea kushinda hata Mtume alivyokemea. Kumbe bana zile huwa nini? Ni stimu za bangi. Ashachemka sasa, achemkia watu. Watu wakajua leo na saa nyingine watu wengine hupenda mashehe kama hao. Do leo shekhe mkali kweli. Leo shekhe anchemka. Anchemkiwa na yeye pia, ndio maana akachemka kwenu. Sasa huu mji saa nyingine pia atakauangaliwe na watu wake. Msione kila ambaye alivyo ndivyo alivyo. La, saa nyingine sivyo alivyo. Ukija ukimpata shekhe nyumbani kwake, mpole, hata ukitaka kuzungumza naye maneno, hana hata maneno ya kuzungumza na wewe. Yeye hata maneno mdomoni huwa hana. Lakini akishalipiga lile dude bangi, mbona maneno yaja pamoja na matusi yake. Ndio sasa hivi msikitini kwa patikana mashehe kwenye membari ya msikiti, wamsikia shekhe asema juu ya hutuba ya Ijumaa, kumama mao zao mikundu yao, shaelewa, na mambo mengine mfano kama hao. Sasa wale walioko msikitini wanaosikiza hotuba, haya ni na mtu ashapiga steam, hajui hata kisemacho, bangi hiyo. Sasa huenda ikawa saa nyingine kuna mambo hata uimamu huyu khatibu wa Ijumaa twamfanyia sisi, tuweza mfanyia tu marohani, tukamtuliza hizo stimu, tukamtuliza vile vile rohani wake, na tukatuliza pia pengine hao marafiki wabaya asiwe nao, ili akija msikitini aje na hutuba nzuri yenye maneno mazuri. Naam. Jambo la lazima jingine kumfanyia rohani wako ni jini rohani wako kupewa mlezi wake wa kipanga, yani wapangani. Wajua mara nyingi sana jini rohani wako atakiwa awe na mlezi wa kumlea, akulee wewe, si amlee yeye, akulee wewe uyajue mambo ya rohani wako. Sababu watu wengine wana marohani lakini hawajui wafanye nini. Hawajui wafanye nini. Na ukienda kwa mtu mbaya akiwa ni mtabibu au mganga au mchawi ambaye ana ufisadi na wewe, akikuona huyajui akaitumia kinyume cha faida yako, badala yake atakuwa faida kwako akupa hasara. Kuna watu walienda hawana walezi wa marohani, wakaenda kufanywa mambo na waganga au matabibu au walimu. Bana, mambo yale ikawa badala yake ni kumzika rohani nyota yake au kuitoa nyota ya rohani, kisha akubakishie wewe skeleton. Skeleton ni kitu ambacho kina mifupa, hakina nyama wala hakina ngozi wala hakina uhai. Sasa waweza toa rohani akawa rohani, lakini hana nini? Hana chumo, hana kinga, hana vuto, hana chochote, mweupe rohani wako. Yaani ankaa kama mfano wa hilo skeleton, halinufaishi chochote wala halidhuru chochote. Sasa hapa kuna hasara kidogo. Yataka mwenye rohani apate mlezi wa kumlea rohani wake, ampe yule kiti au yule mtu mwenye rohani maelezo ya namna ya kumtumikia au namna ya kumfanyia mambo rohani wake, bila kumpa nafasi mtu mbaya akenda kayafanya hayo, kisha akakuvuruga au akakuharibia au akakutwalia nyota. Leo watu wengi wanapokuja kwangu huwa hawana nyota za marohani. Na nikiangalia naona wingi watu wana nyota zao na waganga wale ambao wachawi, kwa sababu wewe unampelekea silaha, silaha ile yeye yeza mkata. Kwa hivyo badala yake, ili kabla haijatiwa makali, yeye huitwaa akaidhibiti yeye, ili wewe ukaondoka peupe patupu, hunaye tena rohani nguvu zake. Waondoka na rohani kifefe, dhaifu, na vile vile si mtekelezaji wa kukuonyesha mambo ukayaona mapema. Kwa hivyo hapa umpata hasara, unkosa faida. Kilicho bora kwenye rohani ni wewe kupata faida ukakosa hasara. Rohani ni sehemu ya utekelezaji wa faida kwako. Ni kama vile kulea farasi, kisha ukasema nampanda farasi huyu anipeleke mahala. Ni kama vile kulea mnyama mwenye manufaa ya kukusaidia, alhimar, punda, nambebesha mizigo anipeleke mahali. Leo punda hachoki kwa mzigo wa mtu.
Sababu ameumbwa umbile lake la kubeba na kusaidia. Utaona ukienda sehemu za Lamu na miji mingine, transport, usafiri wao ni punda, na vile vile hata kenta, yani gari ya kubebea mizigo, punda ndiye kenta wa Lamu na miji mingine ambayo watumia Lamu, watumia punda. Sasa utaona huyu punda ana manufaa sana kwa watu wa Lamu, ni faida si hasara. Wewe Lamu kufuga punda ni faida si hasara, kuliko kufuga nini? Mnyama ambaye hawezi beba mzigo. Ukienda Lamu utaona punda abeba paka mabloki ya kujengea nyumba, atiwa kwenye zile kata zake, apeleka mabloki hadhama kumi kumi, akibwaga shamba au mahala panapojengwa, baadaye kwanza kazi ya ujenzi. Lakini mnyama mwingine ukimbebesha mbuzi, ukimbebesha hiyo kata, umbebeshe mabloki, atakupigia goti wamuua, utambwaga chini, sababu hana manufaa na kazi nzito. Kwa hivyo kila jambo lina manufaa yake, na rohani ana manufaa makubwa kwako. Iwapo utatwaliwa nyota yake, basi wewe utajikuta sasa ni mtu ambaye una skeleton. Skeleton atakuwa hakunufaishi na chochote, umepata hasara kwa ufupi. Kwa hivyo atakiwa kila mwenye rohani atafute mlezi, amlee rohani wake. Kama huna mlezi, njoo kwangu mimi MZIMLE Mfalme Kaimu, njoo nikulelee rohani wako, njoo nimlee rohani wa mwanayo na mtu wako wa karibu, njoo nikufunze mambo uyajue, kwafanywa nini wakati gani, kwafanywa nini wakati gani. Usione chaolea kimeundwa, usione chaolea, Waswahili wakwambia kimeundwa. Ukiona mambo mazuri kwa watu fulani, wenzako enda mbio, wenzako wayatengeza marohani yao na mambo yao, wewe ukaa tu, alafu baadaye wajawatia watu zongo, vijicho, hasadi, wajawapiga watu nuno na mambo kama hayo. Ukiona mtu aendelea, wampa sifa mbaya, yule uzabangi siku hizi, yule bana ni dini ya devil worshipper siku hizi, yule bana sijui mwivi mkubwa benki, aliiba na wewe atoka shahidi. Sasa hivi duniani watu wakiona mtu aendelea, badala ya kumwombea Mungu na kumsifu kuwa azidi kuwa mtu, watu wasema bana huyu bana tuna mushkil naye. Waende mpaka polisi, waende ikiwa habari uchunguzwe. Kuna watu siku hizi marafiki wa CID. Huenda wakamwambia CID aache kazi zake za maana akuchunguze wewe. Haya mambo ambayo saa nyingine yaonyesha wazi ni hasad tu. Mtu ana hasadi na wewe, ili wewe ushikwe, uulizwe maswali, umpata vipi, kisha ikiwa huna ndia uambiwe basi kuliibwa pesa mahala fulani, inaonekana wewe ndio ulioiba, kwa sababu utajiri wa namna hii wa haraka hivi unaopata kivipi kama si pale kulikoibiwa? Watu wakasingiziwa, wakatoa majela kwa mambo hayo, kumbe mtu bana ampata kibahati nasibu. Kwani hivi hii michezo inayochezwa ya bahati nasibu, kwani haiwapi watu utajiri bila ya mtu kufanya nini? Kufanya kazi wala kuuza? Watu wapata kwa bahati nasibu. Kuna mchezo ukicheza ukiangukia, waweza ambiwa wewe kuanzia leo milionea. Sasa hivi sasa waitwa milionea, wakija nyumbani, ukija kwenu waja na mambo mengine kabisa. Waliokuwa hawakujua watakujua, waliokuwa wakikudharau watakuheshimu. Ziko bahati nasibu duniani, zikikuangukia wabadilika. Na moja katika bahati nasibu ni rohani. Rohani wako ukimshughulikia, ukimtengezea mambo yake, ukienda naye kwa mwaka na wakati, mambo kila mwaka mzima ule wa Kiarabu miezi 12, kuna kila sehemu, kuna kila mwezi una jambo lake wamfanyia rohani wako. Basi yeye kwa muda wa miaka kadhaa ushakuwa mwingine, watu waulizana ampata vipi huyu, inkuwaje akawa tajiri? Lazima atakuwa anatafuta njia za kujifungua na kufungukiwa mwenzio. Usimtie zongo. Wewe hutaki kujishughulisha, kushughulika na wewe pengine ni mtu wa kataa kataa, pinga pinga, staki staki, ogopa ogopa watu na mambo mengine ya kishetani, basi bakia hivyo. Lakini usimhusudu mwenzako kwa kupata. Ampata manake mwenyewe ajua kwenda mbio kivipi au afanya yapi. Yasiyomuudhi Mungu, yasiyoudhi serikali, vile vile yasiyomuudhi yeye nafsi yake. Kwa pengine anatuacha mtu kesho hajabishwa mlango, la, mwenyewe kwenda mbio kutengeza majambo yake kwa kumpata mtabibu hodari kama mimi, akaniuliza, nikamfundisha moja baada ya jingine, na akafanya, akatoa gharama zake mwenyewe akajifanyia, na nyumbani kwake mwenyewe akaeka, akadhibiti mambo, akaeka sawa kwenye kichwa chake. Leo alhamdulillah mafatiul khair, amfungukiwa na mazuri. Sasa wewe katika kutafuta hukuwa naye, katika kupata wataka kuwa naye kivibaya kwa kumsema au kwa kumshuku. Hii ndio tabia mbaya. Watu wengine wana zongo, wana hasadi na wana wivu pia, na vile vile hawataki kushindwa. Kama wewe hutaki kushindwa, basi shindana. Shindana kumtengeza rohani wako na mambo yake. Shindana, nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus au Mfalme Kaimu, nikutengezee rohani wako, nikushughulikie nyota yako na mambo yako, basi nikutahirishe na mabaya ulionao uliofanyiwa. Pengine wewe uko kwenye kiza, pengine wewe uko kwenye sihiri, pengine wewe uko kwenye umusubiani, pengine wewe uko katika nini, fungo, mfungwa. Njoo nikutengeze, twende nikulee, nikupe ulezi wa rohani. Baada ya miaka wewe mwingine tena, kama nilivyofanyia baadhi ya watu. Watu wengi leo wanishinda mpaka mimi mashallah, kwa riziki na kwa magari na makazi na mapesa na majumba na biashara. Watu wako mbali na wauliza, wanaambia baba, hatutokusahau, tumfungukiwa kama tulivyokuja kwako. Tulikuwa hatuna mafunguo ya khairi, tulikuwa tuna mafungo ya shari. Leo watu wengi duniani ninawatengezea, alhamdulillah, ninaitumikia dunia, alhamdulillah. Wachache walikuja kwangu waliofeli na wapa pole, pengine kuna kasoro la kibinadamu kwenu, au kuna kasoro kwa Mwenyezi Mungu hakutakabali kwa sababu ya nia zenu, au pengine bahati mbaya wewe ulikuwa ushakatikiwa. Wasikia hao maneno watu wayasemayo na wewe wayasikiza. Ushakuja kwangu lakini una shaka, una wasiwasi, una hofu. Nikifanya lolote haliwi kwako, sababu wewe mwenyewe ushakatikiwa. Maanake mambo mazuri yaja kwa nia tatu: Mungu awe, wewe uwe na nia safi, na mimi nami ni msafi wa roho kwako wewe. Sasa masafi matatu: Mungu ni msafi, wewe uwe msafi wa nia, na mimi nami pia ni msafi wa roho kwako, nisikufanyie khiana wala nisikufanyie nini, nisikudanganye kwenye kazi zako, nikutendee kazi. Lakini pale panapotakiwa ni pale ambako zaidi zaidi ni wewe mwenye kufanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila jambo ni kwa nia, kila jambo ni kwa nia. Wewe ikiwa nia yako ushawaza baya, basi huwezi pata mazuri, utapata mabaya, hata kwangu na kwa mtu yoyote. Likulli mri'i ma nawa, kila jambo ni manuilio ya mtu na moyo wake. Usile ukwenda kwa mtabibu tayari wewe ushakatikiwa, tayari wewe ushamkubalia mawazo mabaya yanayosemwa na fulani na fulani. Yaani kwa maana nyingine, usiingilie vita vya mtu ambaye ye mwenyewe ashakosa, sasa ataka wewe pia ukose. Ye mwenyewe ni mkosaji, ataka na mwingine akose, na wewe ndiwe miongoni mwa wakosaji, na wewe pia ukose. Hawa watu huwa saa nyingine wana nia mbaya, na ndio utawaona watu wa kuzurura kwa waganga hawachoki. Mmoja aliniletea listi akanifungulia kwenye begi lake, anakwenda kwa waganga 850 duniani. Ameuza magari mawili, ploti 4, nyumba 2, akaunti nzima yake ameifilisi. Na kwenye karatasi ile ameandika date, jina la mganga aliyekwenda kwake, pesa alizompa, mwisho kule chini ameweka total. Waganga wote hawa wanatumia pesa ngapi duniani, na hajapata alitakalo. Sasa wewe Mbona wajihangaisha hivyo wewe? Utulii mahala pamoja ukafanywa jambo, wewe jambo likifanywa mahala halijakuwa au lina mitihani, wewe nda tena wazunguka wenda kwengine, wakimbia kwenye tiba, kwenye dawa, kwenye jambo. So umpe challenge yule mtu ambaye akufanyia dawa, umwatie uwezo wa Mungu mpaka akwambie basi ninashindwa. Maana mwisho wa tabibu kukutibu ni kukwambia ninashindwa, nenda kwengine, au akakufanyia transfer. Matabibu wanao elimu ya kujua kwa hili mimi sina uwezo nalo, wata nimpeleke kwa mwenzangu, akakupeleka kwa mtu ambaye waliweza. Hapa mimi naletewa wagonjwa wenye shida zao, wenye maradhi yao wangapi na matabibu wenzangu. Mtu huyo ananiambia baba, huyu linishinda na kuletea wewe. Hakumwata peupe wala hakunini, mpaka uambiwe nashindwa, tafuta mwingine. We leo wataka kuhangaika, wataka kuliwa vipeni ulivyonavyo vimalizwe. Kuna bwana mmoja alikuwa na tabia hiyo mpaka leo maskini yuwasikitisha sana. Aliuza vyote akamaliza vyote, mpaka sasa hana hata pa kukaa. Ampewa banda na familia yao la kuchomea nini, lile kwa likichomewa viazi vya madonge la mabati. Hapo ndo ampewa alale akae, ndo nyumba hiyo. Baada ya kuwa na nyumba ya kifahari akauza Nyali, nyumba nyingine akaiuza Bamburi. Haya sasa mwenyewe akaa kwenye banda la kuchomea viazi ambalo lenyewe lijaa shizi. Lijaa shizi. Shizi ni lile jimoshi lile la kuni ambalo ukiliganda, ukilikelia au ukiligusa kwa nguo pia la kugandama mwilini. Ukipenda kwenda kwingi saa nyingine bila kujiangalia wewe utakuja pata hasara. Tulia mahala pamoja umaliziwe. Kila yule mtu hakukumalizia akupe amri uende kwengine au akupeleke yeye kwengine. Hii inaitwa transfer. Katika utabibu, sisi matabibu tuwapeleka watu kwa wenzetu. Mimi si mjuzi wa kukata watu kilimi, na huyu shida yake kilimi, apelekwe Bombolulu akakote kilimi. Kuna ubaya hapo nikimpa mwenzangu jambo uwezo wake na anao vifaa vya kufanya kazi hiyo. Mimi sina kitu cha kukatia kilimi. Hii ndio faida ya kwenda kwa mtabibu ukatulia na ukapata lile ulitakalo, na vile vile ukalelewa katika ulezi wa rohani wako na ukaondolewa magonjwa yako na ukatengezewa haja zako au mambo yako yatakayo. Watu waende kwa njia hiyo ndio watafika pale ambako patakiwa. Vile vile katika jambo analofanyiwa rohani wako la lazima, yani jini rohani wako, ni kupewa mlezi wake wa pangani. Nafikiri mshanielewa hilo eh? Twende katika jambo jingine la lazima kumfanyia rohani wako. Jambo jingine la lazima we kumfanyia rohani wako ni rohani wako kuadhiniwa ADHANA 40 za dharura. Nielewe vizuri, kuna ADHANA za swala na kuna ADHANA za dharura. Kwa wenye ilmu waelewa. ADHANA ya swala ni ile ambayo ndani yasema hayya ala swala, hayya ala falah. ADHANA ya dharura haina hayya ala swala wala hayya ala falah, huitwi kwenye swala. Mshaelewa? ADHANA ya dharura yuaitwa rohani kwenye taa ya Mungu. Kwa hivyo rohani yoyote atakiwa aadhiniwe ADHANA ya dharura kiti wake, lakini yule mtu wake, ADHANA 40 bila kusimama, na siku yenyewe iwe ni siku ya Alhamisi, wakati wenyewe uwe ni wakati baada salati al-asri, kabla ya jua kuzama. Ule wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani aliosema wal asri, na apa kwa alasiri, wakati wa saa 10, innal insana la fi khusr, mwanadamu yuko kwenye hasara. Basi wamwambia rohani, mwanadamu huyu asiwe kwenye hasara.
Fahadha al-amru fi ta'a, wampa amri rohani wake mtu amtie kwenye mambo ya Mungu na mambo mazuri, asimtie kwenye hasara ya Mungu au ya dunia. Kwa hivyo zile adhana huadhiniwa moja baada ya nyingine, na kila adhana huwa wanuilia kwa mwanadamu huyu asiwe kwenye hasara. Kwa sababu ya nini? Ya udhibiti wako, kwa sababu ya wewe kuwa naye, kwa sababu ya wewe kuwa kiumbe cha siri kwake. Mdhibiti akitaka kwenda kwenye mabaya, roho imkataze, roho yake ikatae. Akitaka kitu kibaya asinywe, azirwe na asikifanye. Kuna faida kubwa rohani aweza kufanya katika mambo ambayo yanaamrishwa na Mungu kupitia mitume wake. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Watu wadharau marohani tu kwa misemo yao ambao wasiojua. Rohani pia iwaweza kuamrisha mema kwenye kichwa cha kiti wake, mtu wake, na iwaweza mkataza mabaya kwenye kichwa hicho hicho. Sasa kama haiwezekani, basi upewa amri ya adhana. Liogope hili jina, na jina hili utaona haliko kwenye tu kumtoisha amri rohani, ndiko mpaka katika mtoto kuzaliwa. Aambiwa anapotoka tumboni mtoto akiwa azaliwa afanywe nini? Aadhiniwe shikio la kulia na akimiwe swala shikio la kushoto. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya kuambiwa katika hapo ulipo, katika ulimwengu ulioingia, usisahau kuna Mungu, usiende ukaabudishwa waungu wengine, ukaabudu wasiokuwa Mungu. Kuna Mungu kule ulikokuwa kuna Mungu, hapo ulipokuja kuna Mungu, na kule utakakokwenda pia baada ya kuondoka hapa duniani kuna Mungu pia. Sasa hii adhana ya dharura ambayo huadhiniwa 40 pamoja na manuilio ya kuwa mja yule afanye mema aate maovu, huwa ina faida kubwa sana kwa mtu mwenye rohani. Hutangulizwa rohani yule amtie makuruhu mwanadamu huyu akitaka kufanya mambo mabaya ajisikie kwa yeye hataki, roho yake haitaki na moyo wake hautaki na mwili wake hautaki. Kwa mfano afikiria ainue guu atoke ende mahali fulani akanywe tembo, basi wakutambua uenuki kitandani mzito, yajisikia haizi enuka. Rohani wake amemweka nini? Amemweka kitako, amemzuia mwendo. Sasa yeye itapita siku hakwenda tena, kama ni mlevi kulewa, na huenda ile kheri inshallah awe atolewa tena, aseme kuanzia leo mimi ninaweza kuliata shizi tembo, na kuanzia leo mimi sitaki tena tembo. Wako watu wa marohani ambao marohani wao walipokuwa hawajatengenezwa wakawa sawa vitwani, walikuwa wameingia kwenye hizo dhambi na utumizi wa mambo mabaya mengi au utendaji wa mambo mabaya. Rohani alipotengezwa tu akaja akakaa mahala pake. Sasa ikawa rohani, nyinyi wanadamu hampati tabu tena kumwambia ate mabaya afanye mazuri. Ghafla tu ambadilika, kama ni swala amshinda imamu na muadhini msikitini. Yaani yeye huenda yukaa pale msikitini kwenye baraza, msikiti haujafunguliwa, muadhini akifungua msikiti kwenda kuadhini amkuta yeye ashatanguliwa. Na swala pia imamu akitoka nyumbani kuja kuswalisha akuta jamaa ashakaa mbele yake, nyuma yake yuko tayari, amfika mbele yake na yuko nyuma ya imamu, angoja swala swaliwe, yeye ainuke aswali. Wako watu ambao walikuwa maafriti minal iblis, leo walikuwa muuminina muslimina, tena walio mbele kabisa. Wakikueleza historia zao utashangaa, kwa sababu usidhani tu pengine yule alizaliwa shekhe. Hakuna aliyezaliwa shekhe. Kuzaliwa Muislamu, kila mtu azaliwa Muislamu. Mtume SAW salam alisema hilo, kwa sote tunaotoka tumboni mwa mama tunazaliwa Waislamu, hakuna aliyezaliwa ambaye si Muislamu. Lakini kilichofanya uwe na dini ambayo si Uislamu ni mama au baba. Sema kullu mauludu yuladu ala fitra, kila kisichozaliwa ndani ya tumbo la mama kizaliwa kikiwa na nini? Na Uislamu. Kikaa Ingia kwenye dini ile ambayo kimeikuta kwa wazee wake. Sasa usiseme kwa magic haya au ukampigia nini mshangao mtu kumuona ingia msikitini kwa wewe ingia kila siku. Aweza akakushinda huyo. Wewe ulikuwa ingia msikitini lakini ingia baada ya swala ya pili watu wako swala sarakatini. Wapata mbili mbili unkosa. Kweli ukosi swala lakini wazipata nusu nusu. Au ingia msikitini waswali ukimaliza kwa kibarazani na wenzako mwasengenya watu. Au ingia msikitini waswali lakini wewe wajiona wewe peponi za wote mva motoni. Haya mambo ambayo saa nyingine hilaka yaangamiza roho na amali za mtu. Wewe ikiwa wajiona ni mtendaji, una hakika kwa utendaji wako, kwa sababu kufanya ibada kila mtu afanya, lakini kutakabaliwa siri ya Mungu. Nani asiyefanya ibada? Hakika ya kuwa wewe ibada yako itakabaliwa, jua siri hiyo Mungu peke yake, si kila mtu. Wewe mfanyaji ifanya, lakini hujui kama utakabaliwa ibada yako. Lakini kuna yale ambayo kuwa wajua wazi, kisha wewe wafanya zuri, kisha walifuta zuri lako. Mwenye kuswali amfanya zuri, baada ya dakika moja tu kumaliza kuswali pale pale msikitini aita kigaro cha watu wawili wasengenya fulani, swala yao ifutwa, hawana swala tena. Haya maneno ya Mungu, wa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwanza swala yenyewe ina wakati wake maalum wa kuswaliwa. Pili, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala ya kweli ni ile kukataza wewe mabaya na maovu. Sasa swala yako wewe haikukukataza kusengenya, haikukukataza kujidhani wewe ukamilika ukamcha Mungu wenzako makafiri, haikukukataza wewe kwenda msikitini uchelewa, kwanza umalize kucheza drafu kisha ndio uende. Sasa swala gani hii ambayo wewe utakuwa wajinaki kuwa wewe ni mcha Mungu kuliko wenzako? Kunayo mambo mengine hayataki nini? Hayataki kujigamba. Huenda yule ambaye wamdharau akaja akafanya zuri kukushinda wewe. Huenda yule ambaye wamdharau akaja akalifanya zuri kuliko wewe, na yeye akatakabaliwa na wewe usitakabaliwe. Haya mambo ambayo yalipita zama za mitume na visa vingi. Ukaona saa nyingine kumepita visa kwa ulizwa huyu wa motoni, huyu wa peponi. Ukaambiwa yule ambaye alikuwa akifanya mabaya duniani wa peponi, yule alifanya mazuri wa motoni. Kwa sababu ya nini? Khatmatil umri. Kwa sababu huyu alifanya mazuri umri wake wote, mwisho wa umri wake akabadilika akawa mabaya, akafanya mabaya. Na huyu alifanya mabaya umri wake wote, mwisho wa umri wake akafanya mazuri. Sasa huyu amalizikia vibaya, huyu amalizikia vizuri. Ziko hadithi hizo za Mtume zenye kuonyesha namna kama hiyo. Ama kile kisa cha msichana ambaye alikuwa malaya na kiuza tupu yake na mlevi kabisa, akapita mahala akamwona mbwa yuafa kwa kiu ya maji, akachukua kiatu chake akakivua, akashika kamba, akashuka kwenye kisima chenye miba, akakatika katika, akaenda akamtekea yule mbwa kwa kiatu chake maji, akampa akanywa. Yule mbwa alipopata maji kunywa akawa hai, akawa mzima, akawa na nguvu, akainuka mbio, akaenda zake kwa yuafa. Yule bibi kwenda hatua mbili tu akaanguka yeye akafa. Alipokufa akaja malaika wa peponi na motoni wakawa wampigania. Wa motoni wasema wetu, wa peponi wasema wetu. Ikabidi kufanywe nini? Kufanywe mizani. Alikuwa nia yake ni ya kupinduka katika kheri au ya shari, kwa sababu pale yule mbwa alipokuwa yuwafanakio kulipita waumini, kulipita watu wema, kulipita watu ambao wanadamu waungwana, hawakuona yule mbwa ana umuhimu wote wa kuokolewa roho yake. Wakamwangalia hivi hivi wakamwita mbwa, yani afe, afe mwanakufa. Hawakuwa na huruma naye, lakini huyo ambaye ni mlevi, ni ambaye ni malaya, akawa na huruma na roho ya Mungu, akaipa maji, roho ikainuka. Fa ahya. Kunayo hadithi yasema man ahya, mwenye kuhuisha, yani mwenye kuizuia roho isitoke, dakhalatil janna, ataingia peponi. Sasa huyu akaingia peponi kwa kisa cha mbwa, chajulikana kwenye dini, kisa cha kumpa mbwa maji. Wale ambao walikuwa wapita wakaikosa fursa hiyo, pepo hiyo.
Saa nyingine pia usijimakini hivyo. Hata ukitangaza dini, tangaza dini kwa kujiamini kuwa watu wanaswaha, si kwa ajili watu wa komande. Komande, yani walazimisha watu wende mwenye dini, watu wengine dini si yao. Wape naswaha. Shaelewa? Wape naswaha. Qur'ani yenyewe yasema hivyo. Vile vile baada ya ADHANA 40 kuadhiniwa rohani wako za lazima, kinachofuata ni rohani wako kupuliziwa milio 40 ya mwale wa panga. Mwale wa panga ni chombo ambacho huwa sisi tukitumia kumuita hadhir rohani, kumuitia hadhir rohani, yani kumuita waziwazi. Ni kama mfano wa pembe ambayo ni kubwa ndefu yenye mikato ambayo ina mlio wa kumuita rohani, ile ADHANA aisikie yeye, isiwe kwa ADHANA ilisikiwa na kiti wake tu. Wanapomwadhinia rohani, ADHANA ile yafaa pia yeye rohani aisikie, isiwe tu kwa kiti wake, kwa sababu rohani ndiye atakayempa mwongozo. Huu ndio mwale wa panga. Huu ni mwale wa panga. Utaona hapa kuna tundu maalum ya kupuliza. Ikipulizwa mlio wake huwa mkubwa sana na huita marohani. Huita marohani. Hupulizwa huu mara 40 ili rohani wako apokee ile ADHANA inayoadhiniwa kwa kiti wake, na pia amuelimishe, amueleweshe na amtie fahamu. Maanake watu wengi hawana fahamu. Kumzindua katika nini? Kule kughafilika. Kumzindua katika kule kulala. Pengine alala sana, afanya mambo hata hajui afanya nini. Watu wengine huwa wampitiliza katika madhambi, huwa wayapalilia madhambi, baada ya hili dhambi hili, yani yeye kwake madhambi ya nini yafuatana. Hawezi fanya dhambi moja akafanya mazuri mawili, thawabu mbili. Yakufanya dhambi moja, la pili na la tatu pia dhambi. Huku kubaya katika kupalilia madhambi au kuyarundika. Maanake wewe ukifanya dhambi moja, fanya thawabu moja. Ndivyo Mtume alivyotaka. Sema idha asata fa ahsin. Mtume anasema ukifanya baya fanya zuri. Maanake lile zuri ukilifanya baada ya baya tamhuha, hulifuta lile baya. Na vile vile tahadhari, na tahadharisha ulimwengu kwa sauti yangu ya World Warning, na vile vile kwa sauti hii ya MZIMLE kuwa mtu hafanyi dhambi akafanya dhambi, mtu hufanya dhambi akafanya thawabu kwa kupitikiwa. Ukifanya baya fanya zuri, lakini usifanye zuri kisha kufanya baya, walifuta lile zuri lako. Ushaelewa? Wewe watoka kuswali kisha wasengenya, huna thawabu tena ya swala, huna swala. Wewe watoka kutoa sadaka kisha watangaza, huna thawabu tena ya kutoa sadaka. Yaani tanguliza, ukiswali usisengenye, jizuie kusengenya. Na anapokuja msengenyaji akaanza kumsengenya mtu, ziba mashikio yako kwa vidole na vile vile mfukuze akatafute msengenyaji mwenzake, si wewe. Muondoe kwenye ukaribu wako, ende akatafute mwenzake wa kusengenya. Maanake hawa wana pati zao, wana washirika, wana wenzi wao ambao ni vyama vya kusengenya. Wakakaa mahali sangine wengi wakawa tumia uraibu wasengenya watu. Vile vile yatakiwa ukitoa sadaka usitangaze. Sielewa, iwe siri wewe na Mola wako. Sasa usitoe sadaka kisha ukatembea mji mzima ukasema maona ile nguo aliyoivaa nampa mimi.
Maona kama sikumpa chakula mimi ndo namlisha, kama sikumlisha atakufa na njaa. Kuna watu wana tabia kama hizo, akikupa kitu pia wakupa na label. Yaani atakiwa akikupa kitu hata akupe kama hizi sadaka zinazotoka sasa za kujionyesha. Watu watoa vyakula mabandani yantiwa magunia yantiwa majina, haina haja. Usiweke jina lako, yatosha. Sadaka ni sadaka, ukitoa ile siri yako na Mola wako. Sasa wewe kila mtu ajue kama wewe watoa, kwani waliopewa hawajui kama wewe wapa. Mbona wababaika mno? Mbona wajifutia ujira wako kwa Mungu? Mbona wapenda sifa kama mwanasiasa? Mpaka kufikia hapo, vipenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kusema kuwa mmenufaika kwa kipindi cha leo, na inshallah mpaka tutakapokutana tena usiku inshallah saa 3 mpaka saa 4 kwa kipindi chetu hichi cha Sauti ya MZIMLE. Wallahi nawapenda sana, karibuni sana, na mjue kipindi hichi ni kipindi chenu kokote mliko ulimwenguni. Kipeni nguvu, kitafutieni nafasi ya kufika kwa watu wengi, sauti hii ifike kwa watu wengi, na vile vile tupate manufaa ya kila mtu kusikia kwa masikio yake mawili. Sina budi kuwashukuru watu wa Station TV ya MZIMLE wanaoniweka angani mkanisikia sauti yangu. Hadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Mwanahamisi Muhammad Guyo, mtayarishaji wa mavazi, Zainab Yusuf Athman, director wa kipindi hichi, na vile vile Evans Abusolo Juma, Managing Director wa kipindi hichi. Wallahi karibuni mufuatilie kipindi kila wakati napokuwa katika elimu, mupate kunufaika na elimu hii ya tiba, dawa na maruhani. Mpaka hapo nawapungia mkono, karibuni tena sana.